Hali mbona hivi mkurugenzi?
Kwa wahandisi kutoka TARURA, lakini ilishindikana, hivyo ilibidi tuwasiliane na ofisi ya RAS.
Ilishindikana, tatizo lilikuwa nini? Walikataa?
Ya mhandisi husika alisema kwamba timu yake kwa sasa hawezi kutosha.
Naomba niwaambie, katika halmashauri ambayo inaonekana iko ya hovyo ni halmashauri ya Mwanga. Naomba niwaambie. Yaani haya maneno yote naona kama hii halmashauri ni ya hovyo. Naomba niwaambie. Wekeni rekodi vizuri, hii halmashauri ni ya hovyo. Wenzenu wengine wote wanatekeleza miradi, nyinyi mnasuasua. Miradi sehemu nyingine yote inakwenda, watu wanakamilisha miradi. Mimi nimezunguka nchi nzima mpaka sehemu zingine mbali kabisa, watu wamekamilisha miradi, wako mbali, miradi inakamilika. Ninyi mnapokea fedha, wananchi wanataka huduma, watu mnacheza. Mpaka hapa lasi, wakati mwingine kuna vitu vingine ameingilia wakati ni majukumu ya kwenu nyinyi mnatakiwa mfanye. Naomba niwaambie, nimekuwa very disappointed na halmashauri ya Mwanga. Naomba niwaambie, haipendezi. Wananchi wanalalamika fedha hospitali ya wilaya, kweli fedha inaletwa alafu watu mnacheza. Hii kazi kama mngekuwa majumba yenu mmepewa shilingi milioni 400, leo mngekuwa hapa. Unapewa cash money milioni 400. Halmashauri zingine wenzenu wengine nimeenda wana mazingira magumu sana. Mijengo yameisha. Ninyi hakuna chochote hapa, ndio watu wanagonga gonga. Tena hapa naamini leo kazi kubwa inafanyika leo kwa sababu mmesikia Jafo anakuja. Na mimi najua nyinyi wengine mkajua kama mimi hapa sifiki kwa sababu jana mliniona niko Dodoma na Mheshimiwa Rais. Na wengine mlikuwa leo niko Tanga, mkajua hapa mimi sifiki na nikasema nitafika. Naomba niwaambie sijalizika 100% na kazi hii. Na leo mpaka tarehe 20 mwezi wa 8 nataka majengo haya yote yamekamilika. Ninatoa mwezi mmoja na siku ngapi? 13. Nataka hii kazi mpaka tarehe 20 mwezi wa 8 iwe imekamilika. Mkurugenzi, umenisikia? Umenielewa? Naomba nikueleze mkurugenzi, mimi huwa sifanyi mchezo katika kazi. Umenielewa? Katika mtu ambayo mimi sitaki kabisa uzembe katika kazi, mimi sitaki uzembe. Hapa mmeonyesha failure kabisa katika usimamizi wa miradi.
Panafikia swala la msamaha wa kodi, kwa sababu mradi huu unaelekeza kwamba kuwe na msamaha wa kodi vifaa tutakavyonunua. Kwa hiyo
Wenzenu wote mbona wamemaliza? Nyinyi tatizo nini? Au je mko katika nchi tofauti?
hapana, tulipeleka barua mbili, karibu mbili tumezipeleka TAMISEMI, na barua imetoka ofisi yako ya TAMISEMI kuelekea hazina kwa ajili ya kupata msamaha wa kodi.
Msihamishe goli. TAMISEMI miradi yote tunasimamia nchi nzima inaenda vizuri. Nyinyi kwa nini mna nani hivi? TAMISEMI ndio mimi ninaosimamia, waziri nasimamia miradi yote inakamilika. Alafu nyinyi huku site mna tabia kama mtu akija hapa TAMISEMI amecheza. Mbona nchi nzima miradi imekamilika? Alafu mnahamisha goli. Watu hapo wananchi wanataka huduma, wanataka huduma ya afya, alafu nyinyi mnacheza. Mkuu wa wilaya, shida hapa ni nini?
Mimi mkuu niliwahi kuuliza kwa nini tumepokea fedha muda mrefu lakini haijaanza. Nilipewa jibu la kiufundi kwamba maana kweli tulikuwa tumeondokewa na injinia wetu baada ya mwenge tu mwaka jana ulipokwisha mwezi wa 7. Nikaambiwa kwamba waliokuwepo ni mafundi wa kawaida na hawa hata kusaini zile certificate hawaruhusiwi, hawaqualify. Kwa hiyo nikaagiza basi tuombe tusaidiwe mkoani, nadhani hata rasi ilikuwa bado haijawa rasmi, kwamba tusaidiwe mkoani, lakini bado ikasuasua, bado tukapata injinia mmoja kutoka mkoani akaja. Tujaribu pia kuomba tupewe kutoka wilaya zingine labda nayo ikakwama.
Hapa hakuna watu wa TARURA. Wilaya hii hakuna meneja wa TARURA. Hakuna mainjinia wa TARURA.
TARURA yupo.
Kwa nini mlishindwa kutumia watu wa TARURA kwa ajili ya kuwapa nani hapa? Watu wa TARURA sio mainjinia wa serikali. Hawakuwepo halmashauri. Kwa nini wenzenu watumia TARURA afu nyinyi mnasingizia mainjinia?
Mheshimiwa Waziri, samahani, initiative hiyo ilifanyika ya kuomba msaada kwa wahandisi kutoka TARURA, lakini ilishindikana, hivyo ilibidi tuwasiliane na ofisi ya RAS.
Ilishindikana, tatizo lilikuwa nini? Walikataa?
Ya mhandisi husika alisema kwamba timu yake kwa sasa hawezi kutosha.
Naomba.